رمضان رمضان.
الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. الحمد لله وكل الحمد لله. Himdi ni ya Mwenyezi Mungu na himdi zote ni Mwenyezi Mungu kuweza kutuweka tena katika umri wetu tukaipata Ramadhani. Lazima tuseme alhamdulillah. Neema kubwa sana, hakuna neema kubwa kama hii, ambapo kwamba kila kitu chake Ramadhani ni kitakatifu. Pumzi zako ni takatifu. Kila second wewe mita yaingia tu. Hakuna mwezi mtukufu kama huu. Abu Talha aliwaota ndugu wawili. Mmoja alimuota yuko peponi, wa pili bado hajaingia peponi. Yule aliyoko peponi hakwenda jihadi. Yule ambaye kwamba aliyemuota hakwenda jihadi, yule aliyoko kwenye jihadi, ndugu yake aliyokufa kwenye jihadi, akahakumuota yuko peponi. Abu Talha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kuswali alfajiri wauliza, kuna mtu yoyote aliota ndoto yoyote? Abu Talha akasema, ya Rasulullah, mimi nimeota ndoto ya ajabu.
Ndugu wawili na wote ni wema, lakini mmoja alikufa kwenye jihadi, alipigana jihadi, sikumuona peponi, nilimuona yule ambaye kwamba. Mtume akateka, akaombea, huyu uliomuota yuko peponi, si aliishi zaidi? Akamwambia aliishi zaidi. Alipata Ramadhani? Akamwambia tena nyingi. Akamwambia basi. Kwa hivyo alipata bahati ya kuzipata Ramadhani kuliko yule aliyopigana jihadi. Yule alishindwa, Ramadhani zake zilikuwa ni kidogo kuliko huyu. Kwa hivyo saumu hushinda chochote. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu akasema, asaumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi, nitamlipa mtu nitakavyo mimi. Mtume ilikuwa siku kama ya jana ya Shaaban, aliingia msikitini akasema, uhdhur al-mimbar, leteni mimbar. Akapanda kitaraja cha kwanza, Mtume akasema amin. Kitaraja cha pili akasema amin. Kitaraja cha tatu akasema amin. Tukikaa msikitini ukaa kwa ihtiramu. Huwezi kuinua miguu yako ukaelekeza kibla. Kibla ni kitu kitakatifu, weka paji lako la uso kusujudu. Kwa hivyo huweki miguu yako ukaelekeza hivi kama kwenye msikiti kuna ihtiram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na Muadh bin Jabal, akamwambia Rasulullah, wewe kila ukipanda mimbar hatuja kuona ukisema vitendo hivi mara mbili mara tatu. Akasema pale nilipopanda mimbar alikuja Jibrili akanambia, bauda man adraka Ramadhan walam yughfar lahu, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtu ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani asiweze kusamehewa. Kila kitu kiko wazi, kila kitu rahisi. Kila mkisema nasaluka aljanna wa naudhu bika minan nar, malaika huwa akiyasikia yale, wakimwendea Mwenyezi Mungu akaombea, umewaona waja wangu? Akasema wasema nini? Waomba pepo, waijua pepo? Hawaijui. Lau kama waijua, lau kama waijua wangeliomba sana. Huu ni mwezi wa istighfari, nasaluka aljanna wa naudhu bika minan nar. Wajilinda na nini? Wajilinda na moto. Waujua moto? Hawaujui. Lau kama waujua, basi wangelikuwa saa zote wajikinga nao. Mwezi huu ni mwezi mtukufu sana sana, hauna kiasi. Sasa Mwenyezi Mungu asema bauda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo mengi ya kufanya wewe usamehewe. Umpewa goli penalty, hakuna goalkeeper, huwezi kufunga, si mchezaji wewe. Goli hakuna, hakuna goli, umpewa penalty ufunge na usifunge.
Mungu ankujalia umpata Ramadhani usiweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe ni mtu mbaya sana. Kitaraja cha pili alipopanda Mtume akasema, bauda man adraka walidayhi, amekaa mbali na mtu ambaye kwamba alipata wazazi wake wawili au mmoja wao, wala yudkhilahum aljanna, wasiweze kumtia peponi. Pepo una ndani ya nyumba wewe, ikawa kuweza kupata pepo kwa sababu ya wale. Mwenyezi Mungu asema, wala waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, uwafanyie wema wazazi wawili. Wala taqul lahuma uffin, wala usema kile kikilma kidogo tu cha ufi. Sisi hata makofi tutawapiga wazazi wetu, tutawajibu wazazi wetu. Sayyidina Al-Hasan alikuwa wakati wa chakula akikimbia asile na mamake. Akiulizwa nini, anasema naogopa nsije mimi nikataka kinofu, kumbe mamangu akitaka kile kinofu nikamuudhi. Hiyo ndio birrul walidain. Hakuna kitu kikubwa sana kama taa ya wazazi wawili. Abdullah bin Umar, sahaba mkubwa, mtoto wa Sayyidina Umar, alionekana ameingia na bedui haram, akampandisha farasi, akampa nguo za babake hizi mashali yale, akamtufisha, akafanya sai na yeye, akaenda naye nyumbani. Kisha watu wastaajabu, nani huyu Abdullah bin Umar? Mtu akifuatana na Abdullah bin Umar huwa lazima awe ni mtu. Watu wakamuuliza Abdullah bin Umar, nani yule? Abdullah bin Umar akasema, yule alikuwa rafiki yake babangu, nafanya hivi ili babangu afurahike. Sinu abihi. Hii ndio bir, haimaliziki ile birrul walidain. Birrul walidain haimaliziki kabisa. Safari moja, kisa maarufu shakitoa mara nyingi hapa, Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, nataka rafiki yangu peponi, nioneshe rafiki yangu peponi. Akamwambia nenda kasimame mahali fulani utampata. Akaenda siku ya kwanza, siku ya pili, hamuoni. Alituri sina kama simuoni rafiki yangu wa peponi. Akamwambia yuko hapo, apita hapo hapo. Akamtamaa, akatamani watu wote. Akamuona mtu mmoja ambaye kwamba amuona siku zote lakini hakufikiria. Mtu wenyewe, mtu wa kawaida basi, lakini akamfuata. Akimfuata yule bwana akaenda mpaka kwenye gofu, jumba ambalo kwamba halikaliwi tena. Akaingia ndani yule bwana, ametukua chakula, akamlisha mwanamke. Kuna mwanamke kiwete pale, akamwosha, kisha akamlisha chakula, kisha akainua mikono, na yeye akainua mikono yule mtu. Nabii Musa angalia tu. Alipomaliza, alipotoka nje akamshika mkono, akamwambia wewe niambia kweli nani huyu? Akamwambia huyu ni mamangu. Mbona yuko hapa? Anaambia hapa hii nyumba yake, ametulea sote hapa, hataki kutoka kabisa, Tumeshindana naye hataki kabisa, takukaa hapa hapa. Sasa mimi nakafanya kazi, nikipata nikapika chakula, mimi sili wala watoto wangu hawali wala mke wangu hawali, mpaka yeye ale, mpaka nimuoshe yeye, alale yeye, mimi ndo nije nyumbani. Akuombea Mungu, akwambia saa zote pale unaona mkono, akamwambia mjalie mtoto wangu awe rafiki yake Nabii Musa. Akamwambia umjua Musa? Akamwambia simjui, najua ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia ni mimi, na Mwenyezi Mungu anituma mimi kulikuone wewe. Angalia ile biru ya wazazi. Ikiwa wewe huwi mtiifu kwa wazazi, haina haja ya kuswali wala kufunga, jivalie msalaba. Hakuna Uislamu, hakuna kitu kikubwa kama uwe na birrul walidain. Ndio Mtume asema, akamwambia Jibril, amwambia Mtume, bauda man, amekaa mbali mtu ambaye kwamba atapata hata wazazi wawili au mmoja wao wasimtie peponi. Na ya tatu akasema bauda man idha dhukirtu wa lam yusalli alayhi, amekaa mbali na rehma Mwenyezi Mungu. Mimi natajwa, hawezi kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, au naviki, hawezi kunitaja. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema mimi namtaja saa zote, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, saa zote ni yusalluna, ni fi'lu mudhari, ni istimrari saa zote, na malaika saa zote wamswalia Mtume. Wewe huwezi kumswalia Mtume na watu wakimswalia, wewe huwezi kumswalia Mtume. Ni kitu ukimswalia yeye, Mwenyezi Mungu atakuswalia wewe mara 10. Na ukimswalia Mtume, wamwambia Mungu mswalie wewe Mtume Muhammad, wewe ndio mjuae. Mwambie Allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammad, mswalie Muhammad. Sasa Mungu asema yeye ndio alomswalia. Hakuna mtu alioanza kumswalia Mtume wakasema watu fulani walianza kumswalia. Hakuna watu fulani, ilikuwa ni kabla hajaumbwa binadamu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mwanzo. Akisema yeye amswalia, kwa kuwa kabla hajamuumba binadamu amswalia Mtume. Ibada kubwa sana. Kisha akainuka, kisha akasema kad adhallakum shahrun adhim, imewafikiria nyinyi mwezi mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ni adhim, kisha auite shahrun adhim, manake hauna mfano wake. Si mwezi wa pumbao, si mwezi wa starehe, si mwezi wa kila aina ya mapumbao. Ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku mmoja ushinda miezi 1000. Man adda khaslatun min alkhairi, ukifanya khairi yoyote basi kama adda faridha, kama ulofanya faradhi moja. Umeswali ya dhuhuri, basi wewe kama uloswali adhuhuri 70 thawabu zake. Manake vitu vyake vyote viko nyongeza tu, bonus tu kwenda.
Ukilala pumzi zako ni istighfari. Kanwa lako hakuna kitu kama kanwa. Kanwa likikaa bila chakula huwa latoa gesi, harufu. Basi Mtume asema famusaim atyabu inda Allahi min rihi almisk, kanwa la yule aliyofunga kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko miski. Kwa hivi maashara alhadhirina, tuipotolee mwezi huu, hatujui tutaumaliza. Allahumma ballighna Ramadan wa a'inna ala alqiyam. Mwenyezi Mungu atufanye tuweze kuumaliza, na pia vile vile tuweze kusimama katika aya tulizozisoma hapa. Kuna aya mbili ndiyo muhimu sana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Aya hii ni waambiwa waumini, ya ayyuhalladhina, enyi mlioamini. Mungu hazungumzi na watu ambao kwamba hawajaamini, kwa sababu hawawezi. Wenye imani ndio wawezao, wakajiziwia na matamanio yote. Amewafaradhia saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyowafaradhia watu kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaquna, ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu. Kilma tattaquna ni kilma hata ukimtajia mtu mara mtu atakusinzia, maana ni kawaida hata hii neno yenyewe. Lakini tattaquna si kumuogopa Mungu kama tusemavyo sisi, kama Mungu ni mtu hivi anketa kuangalia. Ni kujikinga, ni kujiziwia, ndio kinga. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi walioamini mcheni Mwenyezi Mungu, jikinge na maasia, jikinge na kitu ambacho kwamba Mungu hakitaki. In kuntum taalamuna, ikiwa nyinyi mmeelewa. Aya ya pili haielezi juu ya saumu, yaeleza juu ya mwezi. Hunu mwezi una malengo yake. Malengo yake si kufunga. Saumu kitu kingine na mwezi mtukufu wa Ramadhani kitu kingine. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Lengo la Ramadhani ni Mwenyezi Mungu aisherehekea, ni grand ceremony ya Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba imetufanya sisi tuweze kukaa hapa. Qur'ani ambayo kwamba imefanya Uislamu uende sharqan wa gharban, umefika kila mahali, ni hii Qur'ani.
Qur'ani ambayo kwamba ndiyo ilileta mageuzi yote hayo. Na hunu ni mwezi ambao ulitajwa kwa jina kwenye Qur'ani, Shahru Ramadhana, na ukubwa wake ni kwamba imeteremka Qur'ani. Qur'ani imeteremka katika mwezi huu, na mwezi mzima yataka watu, huu ni mwezi wa Qur'ani. Qur'ani yataka nini? Qur'ani yenyewe ni nini? Ni hudan linnasi, ni uongofu kwa watu. Tena imetaja linnasi, si kwa waumini. Je, nyinyi Qur'ani mwaipeleka vipi kwa watu? Dawa gani yafanywa juu ya Qur'ani hii kwa wasiokuwa Waislamu? Mwaifanyia kazi vipi Qur'ani? Qur'ani mwaifanyia nini? Kusomwa tu? Sisemi kusomwa yataka, lakini pia yataka zaidi. Imegeuza mahali ambapo kwamba very tiny place katika mepu ya ulimwengu, Madina na Makka ukilinganisha na ulimwengu kwa wakati wowote ulikuwa ni mdogo sana, lakini umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya Qur'ani. Watu wamekonka kila kitu, super powers. Yeye kuzaliwa kwake tu, Mtume kuzaliwa kwake tu, Fursi ilikuwa ni dola super power. Masanamu yalianguka, moto ukazimika, bahari ikakauka, kuonesha ile power ya Qur'ani, power ya Mtume. Kwa hivyo tukisoma, tukifikiria mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, tuiangalie on that angle. Je, wewe mwenyewe umefanya kitu gani kuipeleka Qur'ani mbele? Tumesilimisha watu wangapi? Je, Waislamu wajua? Wasiokuwa Waislamu waijua hini? Au mtaingia kwenye media muanze kuzungumza? Ukiingia kwenye media wewe kama kwamba wazungumza na watu walioko kibokoni, badala ya kufikiria kuna kina watu ambao kwamba si katika sisi wataka kujua Uislamu ni kitu gani. Tufanye vipi dawa ya Qur'ani? Tena imetaja shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran katika Suratul Baqara. Suratul Baqara imetaja kila kitu, hakuna kitu hakuna katika Suratul Baqara. Mitume yote iko kwenye Suratul Baqara.
Hukumu zote, si hija, si zaka, si mambo ya kuuana, si mambo ya sulhu, si mambo ya urathi, zote ziko kwenye Suratul Baqara. Na Suratul Baqara ikianza, imeanza na Adam, kisha ikaja ikaeleza juu ya Ibrahim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuikamilisha ile legacy ya Ibrahim. Ibrahim alizaa watoto, alimzaa Ismail na Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf, Yusuf akazaliwa wote Mayahudi wote, makabila yote mpaka Nabii Isa mwisho. Hakuna hata mmoja alofanya legacy ya Ibrahim isipokuwa Mtume Muhammad peke yake. Wale wote hawakuja kuitekeleza ile legacy ya Ibrahim. Yeye Mtume through Ismail alizaliwa Ismail, baada ya Ismail kukazaliwa, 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 hakuna mtume hata mmoja. Akaja akazaliwa Mtume Muhammad. Ibrahimu alipoijenga ile Alkaaba alimwambia Mwenyezi Mungu, jalie nyumba hii mathabatan linnasi wa amna, ni mvutio kwa watu. Leo hakuna mahali ambapo kwamba watu wavutika kama Alkaaba. Imekuwa tena warzuq ahlahu min thamarati, waruzuku watu wenyewe wa hapa na matunda. Matunda ni nini? Matunda ni economy. Leo umra na hija yapeleka nchi, watu wenyewe, hakuna kazi yoyote, zaingia pesa tu. Warzuq ahlahu min thamarati. Hawajatumia pesa za wapatazo kwa petroli, hawajatumia pesa wapatazo kwa madini, dhahabu na nyingine. Yote ni ile dua ya Ibrahimu. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, jalia wao hawa ni mukima salati, tena wa min dhurriyati, katika vilembwelembwe vangu. Akamzaa Mtume, akaja akaiweka ikawa ndio kibla. Na ibada zote Muislamu, Mtume anasema bunia alislamu ala khams, bunia imejengeka Uislamu kwa nguzo tano. Kuna nguzo na bunia. Nguzo za Kiislamu, nguzo ni za juu za kuzuia ile jengo, na msingi ndiye ile binaun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zote hizi ziko kwenye mafundisho legacy ya Ibrahim. Legacy ya Ibrahim nini? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, ambao ndio shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Legacy ya Ibrahimu nini? Ni mukimu salah. Yeye aliyetaka watu waswali na Mtume Muhammad akaeka. Hakuna watu committed kama Waislamu kwenye swala zao kutoka siku hiyo. Sasa utasema, je, Masala ya hija, hija yote ni legacy ya Ibrahim, kutoka Al-Kaaba mpaka makamu Ibrahim, mpaka Safa Marwa, mpaka Mina, zote hizi ni kuonesha ile legacy ya Ibrahim. Kuna swala na zaka, vipi yaambatana na Ibrahim? Swala yaambatana na Ibrahim kupitia kwa Ismail. Ismail wakana yaamuru ahlahu bisalati wa zakati, wakana yaamuru ahlahu bisalati wa zakati, akiwaamrisha wake zake kwa swala na zaka. Aliipataje Ismail? Alipata wapi ile mafundisho? Kwa babake Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu amjalie huyu awe ni mwenye kuisimamisha dini. Mwenye kuisimamisha dini ameleta Qur'ani. Qur'ani yenyewe yatuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Utaona Suratul Baqara imetukua kila kitu. Ni Waislamu watukue katika Qur'ani, khudhu minal Qur'ani ma shi'tum lima shi'tum. Qur'ani ni hudan linnasi, ni uongofu kwa watu. Watu wataongoka kwa Qur'ani. Inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha Qur'ani na sisi tutahifadhi. Na Qur'ani ni shifaun lima fi sudur, si dawa, ni pozo. Dawa ni kitu ambacho kitakupoza. Yeye Qur'ani ni pozo yenyewe. Sasa tuambiwa Mwenyezi Mungu hapa atuambia hudan linnas wa bayinatin minal huda, na imeweka wazi katika uongofu. Je, sisi tumeifanyia kazi gani uongofu huo? Tunayo kasoro zetu Waislamu wa sasa, challenges kubwa sana Mungu ametupa kuweza kupata, kuweza kuyafuata. Kuitangaza dini yataka sana itangazwe, lakini haijatangazika. Kutangazwa ni kwamba aliyekafiri ajue. Tufanye bidii kila namna ya kuweza kuitangaza dini katika mwezi huu, kuitangaza Qur'ani. Qur'ani yataka kusomwa, yataka kufahamika, yataka kutangazwa. Malasafi shadid, uifungui tena ile Qur'ani. Qur'ani yataka kusomwa kila saa. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hiki kina uongofu tena, walfurqani, na manake Mwenyezi Mungu Akuwaletea Qur'ani uweze kuangalia ovu na baya, itakuonesha kila kitu. Maashara alhadhirin, mwezi mkubwa huu wa Qur'ani, tufanyeni bidii na tushirikiane pamoja katika kuutukuza mwezi huu, na kila la kheri watu walitumie. Man adda khaslatun min alkhairi kaman adda faridha, ukifanya sunna kama ulofanya faradhi, ukifanya faradhi kama ulofanya 70 faridha. Tusipoteze wakati wowote isipokuwa kwenye kheri na kusaidiana. Huu ni shahrul muwasat, mwezi wa kusaidiana. Mwenye ubai mmoja watende ampe mwenzake. Usingoje wewe upewe kisha ndio utoe. Toa chako. Kila mmoja ana majukumu, na majukumu kwa watoto, tuna majukumu kwa wake, kuna majukumu kwa arhami zetu, ndugu zetu. Kwa kila namna iwe sisi ni ukimkirimu mtu katika mwezi huu, basi Mwenyezi Mungu atakukirimu. Mwenyezi Mungu ni karimu, hakubali kukirimiwa. Tutakuwa na darsa hapa kama kawaida. Leo tumesema tuizungumze juu ya swaumu, na huu ni mwezi ambao kwamba lazima watu wasighafilike nao. Ni mwezi wa dua. Saa zote tukithirisheni dua na tuhudhurieni swala kwa jamaa, hususan alfajiri. Ni kitu muhimu sana sana sana. Na tutasoma darsa. Tulikoma mwaka jana, tulianza surati Tauba. Sasa tumefika karibu na nusu ya surati Tauba, masala ya kutoa na masala ya zaka, na tutaanza na vita vya Tabuk ambao kwamba ni vita vya mwisho. Mwaka wa 9 Mtume alisikia, alipata habari kwamba watu Marum wataka kuja kuipiga Madina. Mtume akasema, maadamu wamesema watakuja, sisi tutawaendea wao. Mtume akafunga safari ya kilomita 700 mpaka Tabuk. Tutaanza na hapo, kisha tutakuja masala ya zaka, kisha tutakuja habari ya nifaqi. Wanafiki walikuwa wengi sana, challenges kubwa sana aliyoipata Mtume ndani ya Madina. Ndani ya Madina ilikuwa cosmopolitan, kulikuwa na wanafiki, kulikuwa na watu waliotoka Maka ambao hawajasilimu, kulikuwa na manaswara, kulikuwa na Mayahudi. Challenges zikawa kali sana, na akapambana na challenges moja baada moja mpaka Uislamu ukanina. Na hii ni kutufundishwa sisi kwamba wewe maadamu umekuja hapa ulimwenguni una challenges za maisha.
Ikiwa mtume wake, mtume alikuwa na challenge, je, sisi? Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kupambana na Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe hima katika kuisimamia Qur'ani. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha rabbul arshil azim.
رمضان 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 كريم